Assalamu alaikum. Naomba wasalimu kwa salamu ile ya kamati ya amani ya viongozi wa dini, ambayo nikisema upendo na amani mtanambia dini mbalimbali. Upendo na amani, dini mbalimbali. Katika kamati ya amani ya mkoa wa Mwanza tuna kauli mbiu yetu, tunasema tunaishi pamoja, tunakula pamoja, tunacheza pamoja katika nchi moja iitwayo Tanzania. Naomba twende wote kwenye kulitamka hilo. Tunaishi pamoja, tuseme wote, tunaishi pamoja, tunakula pamoja, tunacheza pamoja katika nchi moja iitwayo Tanzania. Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi Profesa Balozi Mahalu, Mheshimiwa kiongozi wangu katika kuyaandaa haya Padri Sanga, waheshimiwa viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali tuliojaliwa kuhudhuria leo hii hapa, naomba awali nimshukuru Mwenyezi Mungu Muumba, Bwana wa viumbe vyote. Lakini pili, kwa unyenyekevu mkubwa naomba nitoe shukurani za dhati. Nimshukuru sana Profesa Balozi Mahalu, na ninakumbuka mwaka jana nilisema hapa, tunakushukuru kwa sababu ubunifu huu na haya yanayofanyika leo hii hapa SAUT yanaendelea kucement, yanaendelea kutia atarkiz, kurakiz mahusiano yetu kama Watanzania. Profesa, naomba nikushukuru sana kwa hili, na umesema vema kwa namna ambavyo SAUT ilivyojipambanua yenyewe na vyuo vingine. Sina hofu sana nikisema inawezekana ni SAUT pekee ndiyo chuo ambacho ndanimwe kimetambua thamani ya imani zote kwa kuweka nyumba za ibada. Sasa hili linaendelea kuipa thamani SAUT na kuwatoa hofu wa Tanzania wote na Afrika kwamba hata mtu anapochaguliwa au anapohitaji kuja kusoma SAUT anajua na kwenda, lakini sitapoteza imani yangu. Kwa hiyo nitoe wito tuna niombe kwa serikali, kama ugawaji wa wanafunzi au upelekaji wa wahitaji wa kusoma vyuo vikuu, basi SAUT itazamwe kwa jicho pana, ikiwezekana wanafunzi wengi waletwe SAUT, kwa sababu hapa hawatapoteza imani yao. Asante sana Profesa. Lakini nitakuwa mwizi wa fadhila kama sikumshukuru Padri Sanga. Mwanzo hapa muqaddimul hafla au MC wetu alisema yeye anamuona Padri Sanga kwamba ana kitu anachokihitaji kwa sasa, yaani kuna kitu anakitamani kwa sasa. Mnakumbuka eh? Alisema hivyo eh?
Mimi sioni hivyo, utanisamehe. Mimi ninachoona anachohitaji Padri Sanga kwa sasa, kila nikimtazama huwa namuona ni mtu anayetaka kuwaona Watanzania wote wanaendelea kuheshimiana. Tena ukimtazama unamuona anasema kutoka moyoni. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakati anasema kuhusu ubaya wa rushwa, anakemea. Alifika mahala akasema mtu akiwa anakemea rushwa unatakiwa pia umwangalie usoni uone inatoka moyoni, kwa sababu uso unazungumza inatoka moyoni. Na nyote mmeona, mmekuwa mashahidi hapa. Nimeona yalipofanywa mambo ambayo ni mustaghrib, ni mambo ambayo mageni, ni mambo yanayojenga Utanzania, ni mambo yanayotuleta pamoja. Watoto wale waliposimama hapa kucheza, Padri Sanga alishindwa kujizuia, akasimama akacheza pamoja nao. Padri, unatufundisha bila kuja darasani kwako. Tunaona kabisa yani mapenzi yako ni kuwaona Watanzania wanaendelea kuheshimiana, kupendana, kusaidizana, na kila mmoja abakie kwenye imani yake na akiheshimu imani ya mtu mwingine. Asante sana. Lakini naomba niwashukuru waandaaji wote kwa kuandaa hili jambo muhimu, na mimi naliita hili ni kama uradi. Uradi muqaddim MC, sisi katika Uislamu kuna kitu mtu unatakiwa kukifanya kila siku, au kuna kitu unakifanya kila wiki, kuna kitu unafanya kila mwezi, kuna kitu unafanya kwa mwaka mara moja. Sasa mimi nilishaona huu ni uradi wangu, ndio maana Padri Sanga hata alipokuwa ananitafuta kwenye mialiko kuweka hili jambo sawa sawa, nilimwambia baba, wewe tulia, mimi nitafuta ratiba zote ili siku hiyo nisikose. Ndugu washiriki, natazama kusanyiko hili kama kusanyiko la thamani. Ni kusanyiko linalokuja kwa kila imani kueleza mtazamo wake. Kila imani inaamini nini? Na nilipata kusema hapa, mfano kwenye Uislamu ni vema kuuachia Uislamu ujisemee wenyewe. Asitokee mtu wa kuusemea Uislamu, sababu leo Uislamu una vitu muhimu vya kufanya ujisemee, na moja ni Qur'ani, yani kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pili, mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa sisi Waislamu kwanza ni vizuri, na naishukuru sana SAUT, inatupa nafasi na inatupa uwanja. Mmemwona hapa Rastafari anapata fursa na katamka mwenyewe, anasema siku moja inaweza kushinda siku 100. Sasa Rastafari kwa namna mnavyojua nyinyi, anaweza kuwa na waumini kama waliohudhuria hapa, akaweza kuwaambia imani yake, lakini leo anapata fursa ya watu 3,000 wanamsikiliza kwa wakati mmoja. Kwa hiyo SAUT tuna lazima ya kuwashukuru. Natamani serikali ingejua hili haraka, wahisani wajue hili haraka. Natumia nafasi hii kuwashukuru hawa waliojitokeza kudhamini, hawa ndugu zetu hawa ni watu wameliona hili haraka. Natamani kongamano hili hata kwa mwaka mara mbili hivi tunakutana kueleza. Kuna mambo tunaogopana wakati hayana sababu. Kuna mambo tunaogopana kama Watanzania wakati hayana sababu ya kuogopana. Wakati mwingine ni uhaba wa elimu ama kujua ama utafiti huna. Sasa tuanze na hili. Sisi Uislamu, ukisema al-Islam, Al-Islam asluhu salima. Neno al-Islam ni neno la Kiarabu. Asli ya neno hili linakuja kwa herufi tatu: sin, lam na mim. Ukilichambua linakuwa salima. Salima maana yake alisalimika. Tafsiri nyingine, salima alinyenyekea. Kwa hiyo unaposema al-Islam, maana yake halisi ni unyenyekevu. Maana yake halisi al-Islam ni amani. Maana yake halisi al-Islam ni usalama. Ndiyo maana tukimwona Muislamu anahatarisha amani ya mwingine, tunajiuliza mara mbili, ahuwa almuslim? Huyu ni Muislamu kweli? Asiwe chui aliyevaa ngozi ya kondoo. Ndiyo maana kanuni ya Uislamu inakutaka kila ukikutana na mtu, ukikutana na mwenzio, kwanza mtangazie na umthibitishie kwamba atakuwa kwenye amani. Yaani ukikutana na mtu yoyote, Uislamu unakutaka ni lazima. Yaani ukiwa Muislamu ni lazima kwa kila mtu utakayekutana naye, haijalishi ni Muislamu, haijalishi sio Muislamu, haijalishi ana dini yake au ana mila yake au ana desturi yake, Uislamu unakutaka ni lazima umwambie, bwana, kwa kukutana na mimi uko kwenye amani na kuthibitishia amani. Na yule anatakiwa ajibu na yeye atambue kwamba na yeye akupe amani. Ndio maana mtume wetu sisi katika Uislamu akasema, man badaa bisalam, man badaa bilkalam qabla salam fala tujibuhu. Yoyote yule mwenye ukikutana naye akaanza kwa maneno kabla hajakutangazia amani, usimjibu. Sasa mtu anaweza akashangaa tu, asalamu alaykum, asalamu alaykum, asalamu alaykum. Amesema vizuri sana Muqaddimul Hafl, amezichambua kwa lugha zote. Ni wewe, alisema mtu mmoja hapa, au ni baba padri pale, alisema kwa Kiswahili amani ya Mungu iwe kwenu, akasema kwa Kiingereza akaitamka hapa, kwa Kifaransa akaitamka hapa, ametamka kwa lugha zote hapa. Ni Father Maziku, Father Maziku, assalamu alaikum. Sasa kuna ajabu siku hizi, sijui ni utovu wa watu hawataki kusoma, watu hawataki kutafiti, watu hawataki kujiuliza, akili zao zimekuwa mgando. Unaweza kumwambia mtu salamu alaikum, anakuambia welcome Kristo. Mimi nashangaa, hakuna msamiati huo. Wewe unataka kuleta udini. Hakuna msamiati wa welcome Kristo. Unaleta udini usiokuwa na sababu. Assalamu alaikum wa alaikum salam, amani ya Mungu iwe juu yako. Asante, nimekubali, na wewe amani ya Mungu iwe kwako. Maneno haya yana ubaya gani? Kwenye kamati yangu ya amani na mtu anaitwa Askofu Charles Sekelwa. Yeye kila tukikutana anauliza, shehe, hili lina maana gani? Hili lina maana gani? Hili lina maana gani? Siku moja akatuuliza, shehe, nini maana ya takbir? Mimi nikamuuliza kwanza, kwa nini umeuliza hivi? Akasema, shehe, sisi tukisikia takbiri huwa tunajiandaa. Tunajua vita imetangazwa. Nikamwambia baba askofu, ukisikia takbir maana yake mtukuze Mungu. Ndio maana na wale wanasema Allahu Akbar, Mungu mkubwa. Yaani mimi nikisema takbir, hem semeni. Mimi nasema takbir. Msinionee baba Sara nani Rastafara alipokuwa anawaambia maneno ya imani yake, mlikuwa mnajibu. Naomba nirudie. Naomba nirudie. Takbir.
Maana yake nimewaambia hivi, mtukuzeni Mungu, mmesema Mungu mkubwa. Sasa nikuulize hapa, nimekutoa kwenye imani yako au neno hilo lina viashiria vya vita? Huo ndio Uislamu. Sasa akitokea mtu, mfano akatokea mtu akaua watu, akatokea mtu falsafa yake chinja kata, huyu tutamhukumu kama mhalifu mwingine. Hatuwezi kuhukumu ule Uislamu wake, hatuwezi. Mtanzania akaenda akavunja nyumba ya mtu, akamkuta mle ndani ashakumu, akafanya mambo mabaya, akatoa uhai wa mtu aliyemkuta pale ndani. Mtanzania huyu haiwezekani hata mara moja akifikishwa mbele ya sheria, jaji akiwa pale kwenye kiti akasema na wahukumu wa Tanzania wote. Inawezekana hivyo? Au jaji akasema sasa, kwa kuwa huyu ndio kafanya hivi na Mtanzania, basi adhabu yake na yule rais wa Tanzania naye anahusika. Kwa jaji dhalimu sana. Kwa chonde chonde, Muislamu kama Mkristo, kama Swaminarayan, kama Rastafari, akifanya kosa ahukumiwe kama yeye, isishirikishwe imani yake. Ndugu washiriki, naomba kwa unyenyekevu mkubwa mbele yenu nieleze kwa ufupi historia ya hizi kamati za amani kwa mtazamo wa Uislamu. Tunaposema kamati za amani, maana yake ni kamati za dini mbalimbali zinawaleta Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa upande wetu Waislamu, jambo hili hatukulianza sisi. Asitokee mtu katika Uislamu akasema mimi ndio nimeanzisha kamati za amani. Akisema hivyo atakuwa muongo, atakuwa hasemi kweli. Kamati za amani kwa msingi wa kwamba ni kamati zinazoleta dini mbalimbali, muasisi wake, mwanzilishi wake kwa upande wa Waislamu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapi? Soma historia, nenda kwenye vitabu vya tarehe vya historia, vitabu vyote vya historia, nenda kasome Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa Madina. Maana Mtume alizaliwa Maka, hatimaye akahamia mji unaoitwa Madina. Akiwa Madina, Mtume alipata kutembelewa na maaskofu. Pale Madina kuna mji unaitwa Najran. Maaskofu wamekuja kumuuliza Mtume maswali. Mtume wetu ambaye ndio kiongozi mkuu wa dini hii akawakaribisha msikitini. Leo nataka niwape kitu, inawezekana mnakijua au niwaongezee. Katika Uislamu msikiti na tabaka. Msikiti ule wa Mtume thamani yake, anayeswali ndani yake sala moja, kwa mujibu wa itikadi yetu anaandikiwa sala 1000. Yaani ukisali msikiti wa Malimbe au wa Nyegezi au ule wa Mwanza mjini pale, ukisali sala moja pale, yani ukisali sala moja kwenye msikiti wa Mtume, huku sala ya msikiti wa Ijumaa Mwanza, Masjidi ya Bedi, masjidi ya pale Bakwata, yani sala ya pale moja unaandikiwa hizi 1000 hii. Sasa maaskofu walikuja mbele ya Mtume na Mtume akawakaribisha msikitini kwake na akafanya nao mazungumzo. Swali juu yako, naamini wewe msomi unataka kufanya utafiti, fuatilia. Ikiwa mtume wetu ambaye sisi tunamuitakidi ndio kiongozi mkuu na kiongozi bora kuliko wote, ndivyo tunavyoamini, mtume huyu aliwakaribisha maaskofu, sio Wakristo, Acha Wakristo hao wa kawaida, waumini, maaskofu, acha waumini hawa, acha waumini waache. Baba askofu kaja kwa Mtume akakaribishwa msikitini, msikiti ambao una thamani ya sala moja 1000 kwenye misikiti mingine. Kwa mtazamo wangu naona hii ndio kamati ya amani ya kwanza ilikutana hapa. Sasa akitokea mtu akasema mimi nimeanzisha kamati ya amani, mwongo. Kamati ya amani kwanza kaanzisha Mtume, lakini Mtume ndio katuhalalishia sisi kukaa na ndugu zetu wasiokuwa Waislamu. Kwa haraka haraka nije hapa Tanzania, mimi nimetembelea Zanzibar. Nashukuru hata Profesa Mahalu alikuwa Zanzibar juzi. Tumeenda kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa, tumekuta kuna stamp ya mwaka 1905. Stamp hiyo inazungumzia kamati ya amani na imeandikwa tolerance, habari ya uvumilivu wa kidini, watu kuvumiliana. Stamp ya mwaka 1905 Zanzibar iko kwenye jumba la makumbusho. Yaani mwaka 1905 Waislamu na Wakristo walikuwa na hichi kitu, wanakaa pamoja, wanazungumza, wanavumiliana. Leo hapa Dabesh, imamu wa Swaminarayan alipotunyanyua tuje hapa, nikawa natazama sura za baadhi ya Waislamu, wanajiuliza huyu shehe wetu vipi atatutosa? Manake akienda pale akaamini ile ya Swaminarayan ndio atakuwa imetoka kwenye Uislamu. Sijatoka. Maana kuna watu ni mutashaddid, lakini anakuwa mutashaddid wanasema lakini hana maarifa. Kwani tulipokuja kushika ule mshumaa hapa, Dabesh alituambia kuweni Hindu. Nauliza, ametuambia tuweni Hindu? Sisi tumetambua imani yake, tumemheshimu kwa imani yake, na Mungu atatulipa sisi na atatuhukumu kwa nia zetu. Bwana profesa hajatoka kwenye Ukatoliki. Alichotengeneza hapa ni mahusiano. Dabesh asione kwamba ananyanyapaliwa, kwamba anadharauliwa kwa imani yake. Tumetambua na tumeiheshimu, tumeshika bwana, tunatambua. Na sisi kwenye Uislamu Mungu wetu anasema lakum dinukum waliya dini. Wewe una dini yako na mimi na dini. Kwisha maneno. Kwa hiyo kamati za amani tusiwe na wasiwasi, zipo toka Mtume na Zanzibar toka 1905. Lakini Tanzania bara namkumbuka Kardinali Pengo, Mufti Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed, anaitwa alikuwa askofu miaka ya 80, anaitwa kama sijakosea, ni baba askofu, alikuwa CCT, yeye alikuwa upande wa CCT, Sandoro kitu kama hichi, Sendoro. Walikaa miaka ya 80 wakatengeneza makubaliano ya uvumilivu wa kidini. Kama wapo waandishi hapa, nataka mchukue hii, asitokee mtu akasema mimi ndio nimeanzisha kamati ya amani. Hakuna mtu huyo. Maaskofu wetu wa TEC, CCT, BAKWATA, kwa maana Mufti Sheikh Hemed bin Juma bin Hemed, Askofu Sendoro, Kardinali Pengo, miaka ya 80 waliandika makubaliano hayo ya uvumilivu wa kidini. Sasa atokee mtu amesema ana elimu katika Uislamu kumshinda Hemed bin Juma bin Hemed, atokee mtu kwenye Ukristo anaijua theolojia ya Kikristo kumshinda Pengo, atokee mtu anasema anamshinda Sendoro. Tumekuwa hivyo tukajenga nchi yetu. Naenda haraka haraka na nazingatia dakika zangu, lakini yote mnajua, yote mnajua Mwanza hii mwaka wa 2013 Yako yaliyotokea hapa Mwanza wakati haijagawanywa Mwanza na Geita, kule Buseresere, kuna baadhi ya watu walipata kichaa wakaamua sasa tugawane mbao na fito, kila mtu achukue ya kwake. Wakasimama wakasema na Wakristo tunataka kuchinja. Tukatokea mpambano wa kuchinja, yani tukagombana kwa ajili ya kuchinja, jambo ambalo halina ugomvi toka uhuru, na watu wakauana. Ikafika mahala ukikutana na sister kwenye kona, sister anarudi mbio. Shehe ukikutana na askofu kavaa ni msalaba, unarudi mbio. Tukienda kwenye vikao hatukai pamoja. Tukaanzisha jambo hili la kamati ya amani. Leo ni mwarobaini, leo tunatembeleana, tunakaa pamoja, tunaishi pamoja, tunacheza pamoja katika nchi moja. Kwa hiyo niseme tu kamati za amani zimefanya mengi. Mimi leo nilikuwa nimeandaa mada, lakini dakika zangu zimeisha, zimebakia chache. Mada nilikuwa nimeandaa, nitaka nizungumzie mambo sita ambayo Uislamu ndio unayatazama kama mambo ya kufanya ule Uislamu ustawi. Mambo sita wamekubaliana wanazuoni wa Kiislamu juu ya mambo sita. Kwanza ifahamike, Mukaddimu al-hafla aniongeza dakika 10. Kwanza ifahamike, sisi katika Uislamu Mungu wetu ndani ya surati Hud, ndani ya surati Hud Mungu wetu anasema ni aya 88, aya ya 88, kwamba nisome kama ilivyokuja. Mungu wetu anasema hivi: In uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Mungu anasema, anatufundisha ndani ya Qur'ani, anasema mimi Mungu sitaki chochote kwenu nyinyi waumini wa Kiislamu na wanadamu duniani illa al-islah, isipokuwa kutengeneza. Yaani Mungu aliyetuumba alitaka kwa Waislamu ni sulhu, kutengeneza, sio kuharibu. Kwa hiyo huu ndio msingi wa Uislamu, islah, kutengeneza. Sasa katika msingi huo Uislamu na wanazuoni wa Kiislamu wakachukua mambo sita ambayo tunatakiwa kuyatunza, kila Muislamu ayashike kwa magego. Huo ndio mtazamo wa Uislamu. Jambo la kwanza, kuihifadhi dini, yaani dini inatakiwa ihifadhiwe. Jambo la pili, kuhifadhi nafsi. Jambo la tatu, kuhifadhi mali. Jambo la nne, kuhifadhi akili. Jambo la tano, kuhifadhi nchi. Jambo la sita lina nukta tatu, kuhifadhi kizazi, nasaba na cheo, na A, B na C. Haya ni mambo sita kila Muislamu anatakiwa ayaguse. Sasa naomba niguse kidogo kwenye kuhifadhi nafsi. Wako watu leo wanasema Uislamu unaruhusu kuua. Sasa msikilize Mungu wa Waislamu anavyosema kwenye eneo hilo la kuua. Mungu anasema hivi: man qatala mu'minan muta'ammida fajazauhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu adhaban alima. Yaani muuaji katika Uislamu Mungu amemkania kumpa adhabu tano mfululizo. Adhabu tano anapata muuaji. Naomba twende pamoja. Adhabu ya kwanza, muuaji, man qatala mu'mina fajazauhu jahannam, muuaji malipo yake ni kwenda motoni, katika moto wa jahannam. Adhabu ya pili, khalidan fiha, ataishi humo milele. Adhabu ya tatu, wa ghadiba Allahu alaihi, Mungu amemkasirikia, ana ghadhabu ya Mungu juu yake. Adhabu ya nne, wala anahu, Mungu amemlaani muuaji. Adhabu ya tano, wa aadda lahu adhaban alima, Mungu amemwandalia adhabu kali iumizayo. Sasa akitokea mtu akasema Waislamu ni wauaji na Qur'ani inasema hivi, unashika wapi? Ndio tukasema Uislamu sio ugaidi wala ugaidi sio Uislamu. Sasa hii mada ilikuwa ndefu na kuachia hapo. Katika zile sita nataka nikugusie tatu tu. Ya pili ambayo nitaigusa kidogo, Uislamu unataka uhifadhi akili. Niliwaambia sita lakini nitagusa tatu. Akili. Akili. Leo mko hapa au leo tuko hapa tunasifu hapa Profesa Mahalu, balozi, mtu aliaminiwa katika nchi. Ukimtazama Profesa Mahalu unaiona Tanzania, ni nembo huyu ya nchi hii. Inawezekana mnajua wamjui, lakini ndio hivyo. Profesa Mahalu ni mtu katika nchi hii, lakini asingefika hapo kama asingetunza akili. Profesa Sanga huyu nani, mchungaji Sanga, Padri Sanga, tunamsifu hapa leo kwa sababu ametunza akili. Nyinyi vijana wetu, wanafunzi mliotoka sehemu mbalimbali, wazazi wenu wamekubali mtoke katika miji yenu, katika mikoa yenu, ni kwa sababu walibaini akili iko vizuri na wakaamini mnakwenda mtatumia akili. Ndio maana Uislamu umeweka adhabu kali kwa mtu ambaye anaiharibu akili. Katika Uislamu ulevi wa aina yoyote yoyote, piga mstari, yoyote haukubaliki, ili akili itunzwe. Uislamu hauruhusu sijui mirungi, heroin, bange. Unaweza ukafasiri kwa kila jina. Wako jamaa zetu fulani wenyewe wanatumia bange na wengine wanakula kabisa kama mboga. Sasa wakaambiwa, bwana, hii bange hii inaharibu akili. Wakasema hapana, hii wala haiti bange, hii ina jina lake. Huu unaitwa shajaratul hikma, huu ni mti wa hikma. Lakini Uislamu haukubali jambo lolote linaloharibu akili. Akili inataka akili itunzwe. Ndio maana Mungu wetu sisi ndani ya Qur'ani zaidi ya aya 70, zaidi ya aya 70 zimekuja Mungu anasifu, anasema liqaumin yatafakkarun, liqaumin yaqilun, liulil albab. Yani Mungu anataja na anawasifu watu wenye kutumia akili. Na aliacha hilo hapo. Tende la tatu nimalize. La tatu, nchi. Katika mambo yale sita, mojawapo ni kulinda nchi. Uislamu katika vitu vinavyovitazama, Uislamu katika vitu vinavyovitazama kwanza ni maslahi ya nchi. Hata mtume wetu akatufundisha akasema, hubbul watani minal iman, kuipenda nchi yako ni katika imani. Yaani ile imani, katika zile nguzo za imani tunasikia nguzo za Uislamu sita, lakini miongoni mwayo ni kuipenda nchi. Mfano nchi yetu ya Tanzania, lazima tuipende, lazima tuisaidie, lazima tuiombee Mungu. Lazima amani hii ambayo inatufanya tukakaa hapa tukazungumza mambo yetu bila tabu, tuililie na kuiombea kwa Mungu iendelee kudumu. Ndio mtazamo wa Uislamu. Ndio maana hata mtume wetu Muhammad wakati anahama Maka, anahamia Madina, aliondoka mpaka alipofika katika mipaka ya Maka, aligeuka kuitazama Maka, akalia, machozi akamtoka, akaambia Mungu, kama sio kuniruhusu kuhama kwenda Madina, kwa namna ninavyoipenda nchi yangu ya Maka, nisingehama kutoka katika mji wa Maka. Mtanzania lazima uipende nchi yako. Vijana wetu wanaosoma lazima muwe wazalendo. 78 hapa, 77 wakati wa vita vya Uganda, profesa atatuambia vizuri hapa. Watanzania walikuwa wako kwenye kilele cha uzalendo. Mwalimu anatangaza vita, anasema nguvu za kumpiga tunazo, uwezo wa kumpiga tunao, Na nini? Sababu ya kumpiga tunayo. Watanzania walitoa mpaka ng'ombe kumuunga mkono Mwalimu. Kwa nini? Uzalendo. Leo unasoma kwa sababu huna uzalendo. Unataka ukiajiriwa leo CRDB, ukiajiriwa leo Tigo, baada ya miezi 6 uwe na gari kwa kuiba. Huna hofu ya Mungu wala huna uzalendo. Huna uzalendo. Ndio maana hata kwenye sakata la bandari tumewaambia si viongozi wa dini wenzetu, tumetoa tamko juzi, tumewaambia viongozi wa dini wenzetu, tumewaambia wanasiasa baadhi yao, jambo hili lisijadiliwe kwa mhemko wa ukabila, wala lisijadiliwe kwa mhemko wa ukanda, wala lisijadiliwe kwa mhemko wa dini. Sisi katika Uislamu Mtume wetu anasema alfitnatu naima, fitna huwa imelala. Laana Allahu man aiqadhaha, Mungu anamlaani anaiamsha. Fitna imelala, chukua hiyo, we msomi, chukua utaitumia. Fitna huwa imelala, analaaniwa anayekwenda kuiamsha. Mfano leo ukizungumzia Waarabu, Waarabu ndio wanakuja kuwekeza, tutakuuliza toka uhuru wa nchi hii Geita Gold Mining iliwekwa na Waarabu na Wazungu. Tunataka twende kwenye fakti. Mwadui Williamson, mzungu Mwarabu, miradi gani? Kuna uzungu. Habari ya uzungu na Uarabu tutoe, tuzungumzie maslahi ya taifa letu. Msiamshe fitna, imelala, analaaniwa na iamsha. Watu watahoji, ni watu hawa hawa na fakti data wanazo. Kwa hiyo juzi tumetoa tamko sisi kwa lengo gani? La kulinda maslahi ya nchi. Tunasali, tunasoma, tuna graduate, tunafanya hivi ni kwa sababu nchi ina amani, nchi imetulia, nchi ina raha, nchi ina uwezo wa kuzungumza. Tukichezea tunda linaloitwa amani, amani, waulizeni Wanyarwanda, waulizeni Warundi, nendeni hata Syria, nendeni haulizeni na nyinyi wakizuri je wasomi. Kwa amani kwanza na kuipenda nchi liwe jambo la kwanza. Nimalize. Yuko mtu mmoja aliugua maradhi ya khafqani. Aliugua maradhi ya khafqani. Khafqani ni maradhi yanakufanya uwe na wasiwasi. Yule bwana akajihisi mimi ni mtama, kwa akawa hatoki nje, anaogopa kuku atamla. Familia yake ikatafuta daktari, akamleta daktari, akakaa na daktari aliyokuja ni mwa mambo ya psychology, kumuonyesha kwamba wewe sio mtama, mtama ni huu, alafu wewe ni mtu una macho, wewe unaona una kichwa, wewe una miguu, mpaka akakinaika. Akamwambia kwa kweli sasa nimeamini mimi sio, malizieni, mimi sio, mimi ni binadamu kamili. Sasa dokta akataka approve mgonjwa wake kapona. Akamwambia sasa tutoke nje tutembee tembee kidogo. Walipotoka nje kutembea, yule mgonjwa akamuona kuku jogoo inawika kuku. Yule mgonjwa akachomoka kwenye mkono wa daktari akarudi ndani mbio. Daktari naye akamfuata mbio, ana hema. Vipi tena bwana, tumeshakubaliana wewe sio mtama, wewe ni nani? Binadamu. Mbona umekimbia? Akasema mimi sina tabu, mimi nakubali kabisa mimi sio mtama, tatizo langu mimi niko kwa kuku. Wakati unaniaminisha mimi sio mtama, Je, kuku naye anajua kwamba mimi sio mtama? Asanteni sana.
Tumpigie makofi mengi sana.